Naitwa Grace Nzoa, natokea UDSM. Ni shabiki kindakindaki wa Yanga.
Kutoka UDSM mpaka hapa.
Yes, UDSM.
Sio mchezo.
Sio mchezo.
Sawa bwana, leo Yanga amepata pointi 3 kwa Mkapa. Hili nao wewe kwanza unalizungumziaje?
I say ni bonge la furaha kwangu kwa sababu mechi iliyopita kidogo ilini confuse na nikawa sina amani. Hata leo yani nilitamani nisije, lakini kiroho kingine kikawa kinaniambia hebu nenda, umeona eh? Lakini kufika kwangu ndiko kumenifanya niondoke na furaha. Naondoka niko vizuri.
Mashabiki wa Yanga mechi tatu zilizopita mlikuwa mmetoka sare na mlikuwa na pressure sana. Kitu gani hasa ambacho kilikuwa kinawapa pressure hali ya kuwa nyie mnaongoza ligi?
Unajua tumeamua mwaka huu kubeba kombe.
Mmeamua nini?
Kombe ni letu. Kwa hiyo kupata point moja kwa kwetu ilikuwa sio nzuri sana. Ndio maana mashabiki tukawa tuna tempa sana. Kama unakumbuka mechi iliyopita mashabiki tulikuwa hatuko vizuri. Point 3 ni muhimu kwenye mbio za ubingwa. Yeah.
Sawa, Jumanne Simba na Al Ahly. Utakuja kuangalia mechi?
Mwarabu.
Mwarabu.
Mie Mwarabu unanionaje kwani?
Mashaallah.
Nimetoka zangu huko.
Oman.
Nimekuja. Yes, nimekuja.
Umekuja kumshangilia?
Nimekuja kuoa.
Sijaelewa.
Nimekuja kuoa, kwani uelewi?
Umekuja kumuoa nani?
Simba nakuja kumuoa mie Mwarabu.
Wewe Simba nani yako? Shemeji yako, bibi yako, mama mkwe?
Sasa si ni mke tena? Kama ni mke, yani ni mke wangu. Ni mke wangu kwa sababu sisi Yanga ni Adamu ndo tulianza kuumbwa. Alafu huyo Simba kaja akatoka ubavuni mwetu. Kwa hiyo ni mke wetu, tunakuja kuoa.
Tuna miaka 85 tunajivunia, sisi ndo wakubwa.
Yes. Yeah.
Miaka 85 anapokanyaga mote humu tushafika.
Asante sana.
Umeona, miaka 85 sisi tayari ni wakubwa zao, na mtoto hamzidi baba miaka 100. Na hili sisi tushalikusanya. Sasa hivi wao wabwatuke huko nyuma, kuna alama ngapi huko zimewapita? Basi na MPEPE CHENGO Manara mfikishieni salamu zake. Yeye anajikuta anajua kuongea. Mzee Nugaz ni mtu mwenye heshima, amesoma, educated, they are so educated.
Mkeo anadai talaka. Mkeo anadai talaka kwa sababu anaitukana sana Yanga.
Umeona?
Mkeo anadai
Achana na hivyo. Yeye yule Haji Manara anza na mzee Sunday Manara, yeye ni Yanga. Familia yake Haji Manara anakotokea huko kote ni Yanga. Yeye mwenyewe kalelewa na Yanga. Alikuwa akishikwa mkono na mzee Sunday Manara, alikuwa anapelekwa uwanjani wakati wanaenda mazoezini.
Mimi ule mkewe mamangu mdogo.
Alikuwa anashiriki kwa Yanga. Sasa hii anajikuta kaota pembe, anaanza kubwatuka.
Mimi ule pale mkewe mamangu mdogo. Ngoja kwambie.
Kwa hiyo MPEPE CHENGO Manara tunampa salamu.
Umesikia?
Na mke wake anaomba talaka, yule ni Yanga. Mke wake anataka arudi kwao. Kwa hiyo MPEPE CHENGO akae makini. We are educated man, you know? We know more and we can do more. Without him, let him talk, shout in the internet. No? We can do more. Atuachie maneno yake. Yule ni mtoto mdogo, tuna miaka 85 tunajivunia. Na Yanga yetu iko kileleni. Timu bora zaidi Tanzania ambayo ikitanguliwa goli moja inarudisha goli na inapata ushindi, inarudisha magoli matatu ni Yanga. Kapigwa na Polisi Tanzania, kapigwa na Ruvu Shooting Masai Bwira, kampapasa, kashindwa kurudisha goli moja. Umeona, kampapasa Masai Bwira, kampapasa Haji Manara tulopokea. Oh, Al Ahly. Sasa hii Al Ahly wametua miaka 5 bado. Siku 5 bado. Al Ahly wamewasili Tanzania. Wao washaanza kuzunguka uwanjani. Oh, tutarogwa. Oh, wewe ni mwenyeji, una wasiwasi wa nini? Wacha njoo ulinde uwanja. Urogwe na nani? Wewe ndo mwenyeji. Mwenye wasiwasi ni mgeni. Mgeni ndo anatakiwa awe na wasiwasi mwanzo hadi mwisho, sio wewe ambaye mwenyeji uwanja wako unaujua choo kiko wapi, sijui mlango wa kutokea uko wapi, handaki ya kujifichia iko wapi. Unakuwa na wasiwasi. Wacheni ushirikina.
Umesikia?
Mnaishi na mapaka humu, umeona? Sisi tunawapa salamu. Antonio Nugaz educated man, he is so polite.
Umesikia?
Anawapaga salamu.
Umesikia? Mimi nataka nizungumze kwa masikitiko. Mimi nataka nizungumze kwa masikitiko. Kwa sababu gani unajua mimi mke wake MPEPE CHENGO, mimi mamangu mdogo Haji Manara. Mimi mamangu mdogo. Juzi mamangu mdogo kaniambiaje kuna jezi za aina tatu za Yanga. Kuna hizi hapa afu kuna zile pale kama hii afu kuna zile nyingine. Sasa kaniambiaje mwanangu niletee msimu nani ya kijani. Nikamwambia sawa mama nakuja. Nimetoka hapa nimempelekea mamangu jezi kama hii. Nimefika pale nimemkuta MPEPE CHENGO anahesabu nyama kwenye bakuli. Anaambia mimi nimeacha nyama hela kilo moja, wewe umepika nusu.
Haji Manara, mnaposema MPEPE CHENGO Haji Manara, umenelewa? Anagubu, yani anagubu. Hivyo nakwambia mamangu mdogo anadai talaka, unajua. Anadai talaka. Sasa mimi ninachomshauri mamangu mdogo amuache kwa sababu unajua Haji Manara kwanza mzee. Kwanza mzee ujue. Alafu sisi familia yetu mimi namlaumu sana mzee wangu, kampa mamangu mdogo yule binti yule ambaye kaitakiwa olewe hata na mtoto wa GSM, kaenda kumpa MPEPE CHENGO. Umeona bwana? Kwa hiyo mimi ninachomshauri, umesikia bwana? Kwa hiyo mimi ninachosema MPEPE CHENGO amuache mamangu mdogo. Umeona bwana?
Na shida ni kwamba
Wanakufahamu kama mzee nani wewe?
Mimi naitwa Mashaka Kapingo, natoka pande za Majoe. Nimetoka Majoe kuja kuisupport Yanga. Yaani hata icheze saa 7 usiku lazima nilete uwanjani mimi. Mimi huwezi kunilaza nyumbani nikaangalia kwenye banda. Yaani mimi Yanga inacheza taifa niangalie kwenye banda? Hapana, lazima nije ni support. Sio mimi nipo tofauti na mashabiki wale wengine unakutana kuja mechi za kudonyoa. Mimi nakuja mpaka mechi za kirafiki. Mimi lazima nije ni support Yanga popote ilipo. Sawa? Mimi lazima nije.
Sawa, Yanga leo mmepata pointi 3 hapa kwa Mkapa. Labda hizi wewe unazizungumziaje?
Kwanza support kwanza usimfagilie mchezaji mmoja, uwape ushirikiano wote. Alafu baada ya hapo sasa unamshukuru yule aliyofunga goli. Apongezwe Carlinhos kutupatia ushindi, kutupatia goli moja na pointi 3. Sawa. Sasa hivi tunamzidi yule bichwa pointi 7. Tuna Si yule, kwani wao waoni kwenye magauni yao mle wameweka nembo gani?
Bichwa gani?
Si baada ya kutoa kile kiuno na miguu sasa hivi ndio wameweka bichwa. Sasa umuiteje huyo mtu? Uweze kumuita Simba tena. Yule lazima umuite bichwa. Yule bichwa. Huyu namuonya huyu anayeongea ongea huyu MPEPE CHENGO sijui huyu. Huyu MPEPE CHENGO huyu yupo kule kwenye timu iliyopatikana lile timu la mabichwa. Anaongea sana kuhusu Yanga. Kwani anashindwa kuongelea timu lake? Yeye msemaji wa timu ya bichwa lile. Kwa nini anapenda kuongelea sana huku? Kwani yeye kuna muhusu nini huku? Au asipoiongelea kwa sababu Yanga inajulikana Tanzania nzima. Kwa hiyo anajaribu kuiongelea Yanga ili endelee kujinafasi. Kwa hiyo mimi huyu mtu mimi siwezi kumuongelea. Huyu namfananisha na Khadija Kopa. Kwa hiyo mimi niongelee klabu yangu.
Unafananisha na nani?
MPEPE CHENGO bichwa.
MPEPE CHENGO
Si Khadija Kopa. Khadija Kopa siku zote nyimbo za taarabu za umbea umbea. Kwa hiyo yule amekaa kiumbea umbea. Kwa hiyo yeye mfananisha na hivyo anaimbaji taarabu akina Khadija Kopa, akina Mariamu, akina nani? Yaani yule akina Salima, akina Mama Hadija, Mama Ashura, Mama Zulu, Mama Nipe. Yule ndo namfananisha na watu hao. Yule sio mwanaume, angekuwa mwanaume angekuwa basi anahifadhi maneno mengine, asingekuwa analopoka lopoka.
Yanga ametishia kususa kama marefali wataendelea kufanya makano makano makano. Vipi kwa matokeo mtasusa ama
Nani alosusa? Hivi mtu nchi ngoja, hivi nchi hii aje asuse Yanga. Jamani, Atacheza nani?
Atacheza nani?
Na Tanzania basi itageuka kwa Tanganyika. Yaani Yanga kama ataamua kujitoa ligi kuu, basi Tanzania hii sio Tanzania na ligi yenyewe inakufa inarudi Tanganyika. Huyo bichwa atacheza na nani? Hizo timu zingine, kwa sababu Tanzania hii bila Yanga, Tanzania hii kwa sababu Yanga ndo mkombozi wa nchi hii, ndo anajua uhuru ulipatikana patikana. Simba leo alisaulika na Waarabu yule, nakwambia tumemhifadhi hifadhi tu sana kuja kutupigia sisi. Kwanza mimi hakuna mtu ambaye aniumize kichwa kama Simba. Simba niumize kichwa. Mimi hawezi kuniumiza kichwa. Hivi ukiangalia yale manguo yao na mimi hapa, twende kwenye bendera ya taifa. Hivi ni nani? Kwa sisi tunaongoza ligi. Kwa sisi hapa hatususi. Hatususi kuja uwanjani, hatuachi ligi. Tangia nchi hii jeshi linavaa kaptula, Yanga hajawahi kususa ligi. Kwa hiyo sisi tutakwenda sambamba nao. Yaani sasa hivi wao wakimwaga mboga tunamwaga ugali. Lakini ubingwa mwaka huu wa kwetu na ligi lazima tuimalize na ubingwa lazima tuubebe.
Sawa, Yanga mkitoka hapa mnaenda ugenini
Tanga hiyo.
Tanga Tukitoka Tanga tunaenda Moshi alafu tunarudi tena hapa.
Kwa hizi sare sare ambazo mmefululiza tatu kwa hii moja bila, unahisi Yanga hapa itafanyaje hapo?
Sare ya juzi ndo
Nimesema hivi, sare zenyewe kazitoa Yanga au zilikuwa za marefali? Zile sare za marefali kulazimishwa na bodi ya ligi pamoja na TFF, zile hazijatokana na Yanga. Yale mamipira wewe mtu anadaka kabisa kwenye goli. Alafu una ya penalti ya kwanza tukasema labda binadamu tena refari tena umempitia. Ya pili nao kapeta. Sasa huyo sikatumwa huyo. Kwa wambebe simbebe hizo point hizo, na sisi tutakuja kumwombea na yeye aweze kutoa sare au apigwe. Kwa hiyo mimi sijapoteza mechi bali za sare za marefari. Kwa hiyo hizo tutakuja kuzisawazisha na yeye mwenyewe atakuja kupigwa. Kwa hiyo wao watumwe wasitumwe, kwamba tusibebe ubingwa. Ubingwa lazima mwaka huu iwe mvua, mafuriko, upepo, barafu, ubingwa lazima uende. Kwanza naomba wana Yanga wasitembee hivi kinyonge. Tupa mikono. Tembea kibansa. Unatembea. Tembea. Lazima utembee kibansa. Unatembea kibansa. Tena ikiwezekana tupa na mikono.
Tupa na mikono hivi mbele.
Tena ikiwezekana unarusha.
Kabisa na teke kabisa huko. Unatembeaje kinyonge kwanza?
Sawa.
Hatuwezi kutembea kinyonge sisi.
Dada, labda tu nimwambie mtani wangu.
Sawa, mechi hii ya leo na Mtibwa, subiri, mechi hii ya leo na Mtibwa mmeshinda, lakini ilisemekana mkitoa sare ya leo ama mngefungwa mapanga leo mtani, sijui tungetafutana.
Hivi ngoja kwanza.
Mapanga yapo leo ama mmeachia?
Ngoja. Hivi ukiangalia mwana Yanga unaona kuna sura imekaa kimatukio tukio hapa ya kubeba mapanga na marungu.
Ya kwako wewe mtani. Ya kwako wewe mtani.
Wewe
Na mtani anakuja.
Ya kwako wewe mtani, wewe wenyewe unaona dada.
hebu piga. Ngoja.
Maoni kama dada.
Ukiangalia hapa sura hii imekaa kimatukio tukio hii.
Dada, labda tukwambie kitu kimoja.
Hapa bwana mbeba panga hamna.
Ah, zangu.
Mbeba lungu hapa hakuna.
Wewe mbona mbeba lungu? Wewe mbona mbeba lungu?
Kama kuna mtu alitamka kwa kujifurahisha yeye, lakini hapa mbeba panga hakuna.
Tuliona picha mitandaoni mapanga.
Mitandaoni mama usifate. Wewe mtu akiposti babako yupo uchu utaamini wewe kwenye mtandao? Sasa kwa nini uamini mambo kwenye mtandao? Ya kwenye mitandao achana nao, ndio maana mitandao siku hizi inavunja ndoa. Mitandao sasa hivi inavunja ndoa. Kwa hiyo hayo ya kwenye mitandao unaweza ukakuta yule jamaa yule mwenye ngozi ya kitimoto yule, unakuta kakaandika andika anapojua yeye kaamua kuituma.
Ah, mtani. Hapo hapo zungumza ya
Kama wewe muoni?
Nani ana ngozi ya kitimoto?
mtani.
Mimi huyo hatuwezi kumtaja, achana naye Khadija Kopa huyo.
Mtani, zungumza na kuhusu mtani.
Kwanza anatuuzi.
Zungumza na kuhusu.
Aongelee timu yake.
Zungumza na kuhusu mtani.
Sawa.
Zungumza na kuhusu.
Wadau, haya tuachane na mtani, nakwambia tuachane na tumzungumzie makamu mwenyekiti wenu Fredrick Mwakalebela alikuwa na kikao jana na mengi hasa ameyazungumza.
Kwa sasa
Haya ya jana yale yamewapa hamasa nyie leo kufanya vizuri katika mchezo huo.
Kwa sababu kiongozi ndio kuoga kwa kwanza kuongea kama kuna mambo yanatendeka ndani ya uwanja au nje ya uwanja, ndio kuoga wa kwanza kuongea, afu mashabiki sisi tunafuata. Sasa baada ya kutoa sare kule Mbeya tukaona wako kimya. Tumekuja hapa tena kule kwenyewe wametoa sare, kuna goli la penalti kabisa ilionekana, lakini refa likameza. Lakini tukasema family lie. Tukasema labda viongozi wataongea lolote, kimya. Tumekuja hapa penalti mbili tumenyimwa, viongozi wataongea chochote, kimya. Ndio sasa tukaamua tupaze sauti zifike kule. Sasa kifika kule ili sauti na wao sasa wapanze, kwa sababu sasa akipanza wale TFF labda wataogopa, kwa sababu wale wakubwa wenzao. Lakini sisi mashabiki lazima tuwe wakali, kwa sababu shabiki yeye ni kuhamasisha timu ifanye vizuri, shabiki yeye ni kumhamasisha viongozi aweze kufanya vizuri. Kwa hiyo sisi tuliamua kufanya vile juzi, kutamka maneno mawili matatu manne, ili mradi viongozi na wao waweze kutoa tamko ili tuweze kuamini kwamba sasa kweli tuna viongozi wameweza kutoa tamko hili. Na ndio maana unaona marefa leo wamekuja na adabu na adabu, wameishika, wamechezesha mpira ambao unatakiwa uchezwe ulimwenguni.
Kwa sababu umeshinda unaongea maneno hayo eh?
Sawa, kwa kumalizia neno moja kwa mashabiki wa Yanga.
Kwa sababu umeshinda.
Mashabiki wa Yanga bana, mimi kuna baadhi sio wote wana news. Kwa sababu inatokea tokeo moja tu anasusa kuja uwanjani. Jamani, kwa nini? Jamani. Mashabiki hawa, mashabiki mimi siwaelewi hawa.
Hamna uelewa nyinyi mashabiki wa Yanga.
Ni wale donyoa donyoa wale kesho kesho kutwa. Hawa ndio unakutaka saa nyingine ni watu wa Simba wanakuja kujichomeka. Wanakuja kujichomeka na jifanya mashabiki wa Simba. Alafu wanakuja kusema Yanga amefanya vurugu, kumbe ni mijitu ya upande wa pili. Sisi bwana,
Sasa kwa jinsi alivyovaa
muda wote mechi lazima tuje, mpaka za kirafiki. Sisi lazima tuje mechi zote. Kwa hiyo mimi naomba mashabiki wa Yanga tuhamasishane tu mtaani, tusisuse kuja uwanjani. Hii ni timu ya kwetu, hii ni timu ya wananchi na sisi ndo wananchi, lazima tuje tuhamasishe timu yetu iweze kufanya vizuri.
Mnaenda kunokoa nazi, mnaenda kunokoa taa.
Kwa hiyo tena, yani kila mechi nawaomba mashabiki walipo, hakuna kususa, ni kusonga mbele. Hata Mwalimu Nyerere alishasema ukiwa kwenye biashara, kwenye kilimo au kitu chochote kile, kukata tamaa ni dhambi.
Timu lenu bovu ndio maana uwanjani.
Pambana mpaka ujue siku ya mwisho umetokea wapi mpaka umeishia wapi.
Mtani uelewi mtani.
Kwa ubingwa wetu mwaka watake wasitake.
Timu lenu bovu ndio maana watu waingii uwanjani mtani.
Kwa hiyo na maana sasa wao wanachokifanya wao wanataka tupotezee tu muda ili tusibebe ubingwa, lakini watubebe, wambebe asimbebe, ubingwa ni lazima mwaka huu.
Dada anajaza mate hiyo maiki.